Mwana Yanga kokote duniani, mwananchi kokote duniani, bora ukose vitu vyovyote, bora ukose nguo, lakini sio kukosa Benjamin Mkapa. Hizo ndo surprise za Benjamin Mkapa tarehe 4. Kuna tukio la kitaifa.
Kibu Denis Prosper.
Rastafari mwanangu anaweza kukwambia hivi.
Mkandaji. Hapo kuna siku CEO alisema bado moja.
Se.
Ulisikia habari za Kibu? Ulisikia bwana CEO alisema bado moja baada ya ile issue ya chama, CEO yule watu wanaunganisha. Watu wanaunganisha doti. CEO Young Africans Andre Mtine anasema bwana bado kuna surprise nyingine moja.
Mtime.
Sasa tukasema surprise gani nyingine hiyo moja? Kumbe watu bwana wanaunganisha doti bwana mwalimu.
Sasa hizo sasa hapo tuweke kwenye mabano.
Ila sasa mwalimu watu wanataka kutoa risiti zile.
She, mimi naweka kwenye mabano, naweka kwenye mabano.
Bano.
Hiyo surprise ya tarehe 4, kilele cha wiki ya wananchi. Dunia itafurahi na milima itasimama. Watasherekea ujio wa mchezaji mkubwa kuliko na kipenzi cha Watanzania. Siku hiyo anataenda kutambulishwa tarehe 4. Kwa sio siku ya kukosa. Yaani ni heri ukose chakula, ni heri ukose kodi ya nyumba, ni heri ukose chochote. Lakini ni lazima tarehe 4 uje Benjamin Mkapa. Kuna kikao cha familia, wiki ya wananchi. She Baraka.
Mwalimu watu wanatoa risiti wanasema Kibu Denis ulisema na goli moja. Hamna mchezaji mbovu kama kwa kutokea kwenye ardhi hii ya Tanzania. Watu wanatoa risiti huko wanasema.
Mimi nimesema mimi Baraka.
Ulisema kwenye maiki hii
Mimi kama anabisha shabiki yoyote, mchambuzi yoyote, naomba urudie tena.
ulisema Kibu Denis ulisema ajui. Alafu kiungo gani anamaliza msimu ana goli moja. Assist jana msimu mzima.
Mimi Baraka, mimi mtoto wa mantilie mimi.
Watu wanasema ulisema.
Baraka hapana. Kibu Denis, mchezaji na miguu, mchezaji nakimbia, mchezaji wewe. Mchezaji wa national team ya Tanzania analinga, yani anaitwa national team hapo analinga. Kwa mchezaji kama huyo hapo watu wanambembeleza. She, Kibu Denis. Hebu niambie pale Simba kuna winga gani ambaye anakaribia ile kalba ya Kibu Denis? Yaani ana nguvu, anapiga miguu yote yote kwa kichwa, kwa miguu. Unaelewa siwi? Au kuna mchezaji ambaye anamzidi Kibu Denis kumiliki mpira? Yaani mpira mabeki waje watatu wanne ndio wanamzuia Kibu Denis. Hebu niambie mchezaji gani? Mimi naweza nikadharau wachezaji wote. Lakini Kibu Denis ambaye matapeli Simba subscribe mimi ni mdharau.
Bwana mwalimu, kuna kitu nimeacha? Kuna kitu nimeacha sijauliza.
Jezi za Simba umeziona?
Jezi. Bwana kwanza kwenda kuzindua jezi mwanangu, mtitu ulizuka pale SGR, sio mchezo. Watu mwanangu mtafute. Mtafute kucheza. Au kucheza naye.
Mtafute, mtafute. Mtafute.
Watu tiketi hawana.
She.
Wengine wakaachwa pale Solemba.
Kitu pekee ambacho nachoamini mimi pekee kinachosafirishwa bure, na kama kuna timu imesafirisha watu bure, ni maiti pekee ndio inasafirishwa bure bila kuchajiwa.
Bule. Mwalimu.
Kama kuna timu imesafirisha mashabiki na waandishi bure, maana yake tafsiri ya waandishi na mashabiki wamesafiri, tafsiri yake maana yake wamepoteza uhai sasa na maiti. Unanielewa?
Ndio.
Lakini changamoto iliyokuwa kubwa, waandishi na nyinyi mkaachwa. Kisauti anatangaza juzi yake kwa watu mje, waandishi mje mkaripoti, waandishi nanyi mkaachwa. Tiketi anaangalia huyu ni nani huyu? Wewe nani Jibisi nani hamna, kaa pembeni. Wewe nani Agi Simba? Kaa pembeni, una tiketi. Wewe nani anakuchungulia? Mpaka msemaji wangu mpaka msemaji wa makumbusho, wa Simba makumbusho katoka kule saa 4 usiku.
Swaiba wako.
Swaiba yangu katoka saa 4 usiku.
Kala pale.
Kalala pale. Na tiketi amekosa. Kaja Kisugu saa 12 tu tiketi kape.
Kapewa.
Wamesafirishwa machawa.
Wanasema machawa wao. Bwana
Amesafirishwa Mwijaku chawa.
Kasafisha Kisugu ni chawa. Mzalamu ni chawa. Wale ambao wanapigania Simba kina vuvuzela ni vuvuzela wao. Wale kamati ya roho mbaya wote wameachwa. Hawezi kusema walisafishwa na Simba, ni machawa wa Simba. Wachatumbo wa Simba. Lakini ambao wanapigania wote macho. Ameachwa mpaka yule nani yule? Kiwale yule. Ameachwa maskini ya Mungu. Sasa dhambi hii ambao wamewacha, wamesafishwa bure, watu wachache, kundi kubwa wameachwa, tiketi zimetolewa 500, tiketi zimetolewa 500, lakini walizotoa tiketi 50, 450 zimepotelea wapi hazijulikani. Alafu hiyo timu mwisho wa msimu ipate baraka. Na cha muhimu kabisa, cha muhimu na cha kumalizia, hili baraka uweke sawa.
Sawa, swala la jezi muonaje jezi ya Simba?
Ndio. Hiyo ni jezi au ni sanda? Kwa sababu umeita sanda.
Sunderland.
Sunderland.
Jina.
Mdogo wangu Baraka, wameandika sanda. Sanda. Hawakuandika Sunderland Baraka. Sanda anavaa mtu ambaye yuko mfu.
Maiti.
Anavaa maiti. Ukivaa sanda tafsiri yake wewe ni maiti. Kwa maana yake kuna watu wanatembea mtaani ni maiti ambazo zinazotembea. Mwaka jana Baraka walienda Benjamin Mkapa na jeneza. Haushasahau.
Ndio.
Tukaambia hii ni laana kwa Mungu mpaka duniani. Na hakufanikiwa. Mwaka huu wametoa sanda. Tafsiri yake kama una jeneza una sanda, wewe unahitaji kaburi uchimbiwe ili uzikwe. Kaburi lao ni tarehe 8 Benjamin Mkapa. Hiyo baraka ni laana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hawezi kusema eti ni kifupi, sio kweli. Hiyo kifupi hujui?
Bwana mwalimu, shukrani sana. Sunderland asije akanikaba koo.
Sanda
Sunderland bwana kanipeleka Morogoro.
Kakupeka Morogoro wewe?
Kanipeleka Morogoro, kanirudisha, kanipeleka Mikumi. Umeelewa? Hakunipa tu jezi kwa sababu mimi mwandishi. Umeelewa eh? Kwa hiyo bwana tajiri ana baya. Bwana
Sasa usalia na baya.
namsubiri GSM.
Ngoja kwanza. Kuna kitu inaitwa branding. Hajaingia mkataba na Simba kuwa jina lake ni Sanda. Hajaenda mkataba kusaini Blela kwa sababu jina lake ni Sanda. Ameenda kusajili. Branding yake ni Sunderland. Kwani Vunja Bei, mbona kuandika Vunja Bei hapa msikia msimu? Aliandika jina lake Fred. Lakini kitendo hichi maana yake tafsiri yake, kwa sababu anajua anamaliza mkataba. Hawa ngo nitolee kitu kibovu. Ndio maana zile jezi zao hazina tofauti na mashine, tofauti na magunia mashineni. Jezi zao hazina tofauti. Jezi hapa kaandika namba 5, baada ya Simba kaandika namba 5. Hapa jezi kuna namba 1, hapa kuna namba 5. Kwa hakuna jezi mbaya ambazo zimetolewa. Ni kama jezi ya kipindi hichi, kwa sababu naye anajua mkataba umeisha. Kwa tuzo za mwakani wataweka vitu vifuatavyo. Cha kwanza, na mimi nipeka mapendekezo. Na kama mapendekezo yangu, kwa sababu labda mimi kijana mdogo au ni shabiki, inawezekana haina thamani. Nimesema mwakani. Mwaka jana kwa tuna changamoto ya kutafuta mfungaji bora, uongo kweli?
Kweli.
Saido alifunga karibia goli karibia 10 na goli 9 msimu uliopita. Acha msimu uliopita. Goli 9 za penalty. Lakini wakafungana na nani? Na Fiston Mayele. Wakapewa tuzo wote, si ndio?
Ndio.
Mwaka huu akaweka
Mpya.
kanuni mpya. Kwa goli, ukifunga goli la penalty unapata asilimia, unapata pointi fulani, ukifunga goli la kawaida unapata pointi fulani. Ukifunga nyumbani unapata pointi fulani, ukifunga ugenini ni pointi fulani. Mimi nimependekeza mwaka huu binafsi tuzo zote heza iwe za kiungo, iwe ya kiungo ni lazima ikewe vigezo. Tuzo ya beki bora ni lazima ikewe vigezo. Yaani vigezo maana yake tafsiri yake mnaangalia kigezo kama kiungo bora, maana yake mnaangalia vitu gani? Aidha amepiga pasi au aidha amezuia sana au aidha ametengeneza nafasi nyingi za magoli kuliko wenza. Lazima kuwa kuna vigezo katika tuzo. Katika kipa lazima tuweke vigezo. Je, clean sheet maana yake ndio kigezo bora zaidi cha kujua ni kipa bora? Kwa nini wazungu wanaweka saves?
Nimewaambia ni lazima mwa msimu unaokuja tumeweka vigezo. Nimepeleka mapendekezo. Hii tuondekana hizi changamoto ambazo watu wanaumia. Si umeelewa Baraka? Hiyo manake mwana Yanga au mpenda maendeleo kokote duniani. Rafiki zangu ambao mko huko nje ya nchi. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp na hiyo namba yangu ya kuwasiliana kwa kama tunataka kuponya makovu ya mpira wa nchi. Haya, zungumza kitu kingine.
Bwana sasa mwalimu. Bwana kuna
Wananiita mwalimu.
Mwalimu ubaya ubwela.
Ubwabwa ubwabwa.
Habari ya mjini. Habari ya mjini ubaya ubwela ndugu yangu.
Kwanza nataka tuambiane ukweli. Na mimi narudia tena Baraka kupitia TV yako kubwa. Neno ubaya ubwela, nilizungumza Baraka, inawezekana kuna watu hakunielewa. Ubaya ubwela, Simba Sports Club na msemaji wao wameiga neno kupitia kwa Mbwiga ya Mbugike. Uongo kweli?
Mwalimu.
So mimi brother, Mbwiga Mbugike ndo alileta ubaya ubwela, akaita mambo maneno zilongwa mbali zitendwa mbali.
Ubaya.
Maneno ya Kiislamu aleta Mbwiga Mbugike. Alikuwa anazungumza katika chombo kikubwa cha habari. Sitaki kukitaja kupa credit, lakini ndo mwanzilishi. Kwa wao wamekopi na kupe.
Nikupe.
Nilitolea mfano Baraka mdogo wangu, nyie mnaenda Morogoro. Kwenda Morogoro maana yake mlisafirishwa, si ndio? Lakini watu wa kwenda Morogoro kwa treni kopo ni Yanga Sports Club msimu huu tulipeka makombe au kuwepo?
Ndio.
Kwa Simba wanaiga wanapita njia za Yanga. Nikasema Yanga walianza kampeni zake Ikwiriri, wewe ulienda kwa Mzee Mpili. Hamasa za msimu huu tumefanya hamasa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani. Nao Simba wakaiga hamasa wakaipeleka Morogoro. Kwa kioo cha Simba role model wake ni Yanga Sports Club. Nikatolea mfano, sisi kilele cha wananchi tulianza 2007 Morogoro. Simba amekuja kupesti kwa Mzee Dalali 2009. Unaelewa? Sisi tulianzisha kuna kitu kinaitwa yes, tunaita nini? Mudathir Day, tumeleta Aziz Ki Day, Pacome Day, ushasahau? Tulianzisha iko day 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 day. Simba wamekopi wakaja na kitu inaitwa mgeni rasmi.
Kwa mechi. Na mgeni rasmi ya siku ya Simba Day wanasema ni Mzee Magoma.
Au mshasahau? Alikuwepo Kibu Denis akatoka mgeni rasmi alichemea, si ndio?
Mzee Magoma bwana ndio mgeni rasmi.
Hii ikaja Mzee Mago.
Mzee Magoma Simba Day hii mgeni rasmi Mzee Magoma akasema yeye kama wakimpa mwaliko wakamhakikishia usalama wake mkubwa, anatimba pale Simba Day siku hiyo.
Umeelewa si Baraka hapo? Kwa tunakubaliana mimi na wewe kuwa Simba hawana maarifa, Simba sio wabunifu, wanaiga, wanakopi na kupesti. Na mimi
Hapo mwalimu.